Unaangalia MK Media TZ.
Niko muda huu na Jay Mond. Ni aje kiongozi?
Shwari kama kawa.
Sure, issue vipi?
Karibu Kashata.
Ah, asante kiongozi. Nakubali sana. Vipi ndugu yangu?
Fresh mwanangu.
Naona umejumuika na wanachama siku ya leo kuja kumuombea kula kiongozi wetu.
Yes.
Ningependa kujua mawili matatu. Naona sasa hivi kwenye tasnia kidogo kama umepoa hivi mzee.
Hapana, kuna project kibao ambazo naziandaa ambazo ziko nje ya platform yangu ambao kila siku watu wamenizoea nikionyesha kazi zangu. Wengi wamezoea kuniona Instagram. Si ndio? Instagram, YouTube. Lakini sasa hivi niko pembeni kidogo nafanya project na msupport rais wangu. Kama unavyoona tumekuja hapa kwa wingi, basi nimejaa huko balaa la kutosha. Team Mafanikio, tuko na mzee wetu Mama Samia, team inaendelea, mambo kama hayo. Kazi nyingine za comedy zinakuja, vitu kama hivyo.
Nimeona kazi yako moja ikiwa na Idris Sultan, lakini naona kwamba yeye season bado zinaendelea, lakini kwa upande wako wewe naona kama uko pembeni hivi.
Nipo behind kwa chochote kile ambacho nakiona nakifanya Idi Sultan. Mimi niko behind. Sema tu kuna kazi nyingi. Locomotion sisi tuna comedy, Locomotion tuna drama series, Locomotion tuna TV shows. Kwa hiyo vitu viko vingi. Tulianza na show ya staff. Kuna show ambayo inaendelea sasa hivi ambayo ni drama series Danga inatisha kinoma. So vitu viko vingi. Mimi nimesenda kwenye comedy na wengine wapo kwenye drama series.
Unawaambia nini Watanzania ambao wanakufuatilia kwa namna moja au nyingine?
Nawapenda sana, wazidi kunifuatilia. Karibuni Kashata. Love you so much. Fuatilieni katika platform zetu Instagram, mumpende rais wenu John Pombe Magufuli. Team Mafanikio.
Bwana Mlela, mambo ni vipi brother?
Bwana poa, inakuwaje?
Fresh. Bwana, mimi nataka nifahamu tafsiri ya wasanii wengi kuja leo katika kuanzia asubuhi Tabata na hapa, tafsiri yake ni nini brother?
Tafsiri ni kwamba wasanii wengi tumekubali kazi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kwamba tafsiri yetu ni kuja kwa wingi kwa ajili ya kusupport serikali ya CCM kwa kweli, kwa sababu imefanya mambo mengi na ina ahadi kubwa na nyingi sana kwa sisi wasanii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kusupport CCM na sisi mambo yetu yanaweza kuwa vizuri baadaye kidogo.
Leo tumejaribu kuona wasanii wa Bongo Movie na wa Bongo Flava wote mmekusanyika hapa. Tutegemee kuwaona labda mnazunguka nchi nzima, tutegemee kuonea hapa hapa mkoani Dar es Salaam ama ni nini?
Wasanii tuko wengi, hilo tulitegemee sana, lakini kuna wale kidogo ambao watazunguka, kutakuwa tunapishana pishana, wengine wataenda huku, wengine wataenda huku. Lakini siamini kama sisi wote tunaweza kwa pamoja tukazunguka.
Juzi tumeona Mwana FA amepewa nafasi ya kugombania ubunge kwao Muheza Tanga. Tafsiri yake ama wewe ukiwa kama msanii imekupa motisha gani?
Kwanza nampongeza sana brother FA, naamini ni mafanikio makubwa sana. I mean motivate, hata mimi ni mtoto wa Kinondoni, inshallah hata mimi siku moja naweza na mimi nikapata nafasi hiyo ya kugombea ubunge kupitia jimbo langu la Kinondoni, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kinondoni na nimekuwa pale na najua mapungufu ya Kinondoni. Kwa hiyo ameanzisha na sisi tutafuata inshallah.
Na kama atapata ridhaa ya kuwa mbunge katika jimbo la Muheza, wewe unahisi apewe wizara gani?
Wizara ya Sanaa, kwa sababu yeye ni msanii, anajua matatizo ya wasanii. Kama atafanikiwa kupita na kuwa mbunge, akipewa Wizara ya Sanaa nafikiri ataitendea haki na atatatua matatizo ambayo yapo kwa sasa.
Unahisi labda katika miongo yote iliyopita watu ambao walikuwa wamegewa Wizara ya Sanaa, Michezo na Utamaduni walikuwa hawaitendei haki kwa sababu walikuwa hawafahamu vizuri matatizo yenu, walikuwa hawajui changamoto gani mnapitia kuanzia kwenye filamu hadi muziki?
Siwezi kusema kwamba labda walikuwa watende haki, lakini wamefanya kwa wakati wao, na naamini kama FA ataingia na atapewa wizara hiyo, naye atafanya kwa wakati wake.
Tutegemee labda kukuona ukimsupport, maana tunaamini wasanii wana nguvu kubwa sana za kuinspire watu kufanya jambo. Na Mwana FA mnamtizamia labda aje kuwa waziri wa sanaa na michezo. Tutegemee kuona kundi la wasanii ambao leo lilikuwepo hapa kwenda Tanga kumsupport Mwana FA.
Bwana, ikitokea tutaenda kumsupport. Sawa. Yeah, ikitokea tutaenda kumsupport, hilo sikupe shaka.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako brother.
Bwana, asante sana.